Kwa kuweza kutufikia kwa hii miradi yetu ya CDF kama naibu mwenyekiti wa NGCDF. Shukran, Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante. Wananchi wa Ravine, nafikiri saa hii nimemalizana na wabunge. Kabla sijapatia gavana aendeshe kutoka hapo, nataka niseme tu asanteni kwa kukuja kupokea wageni. Mumefurahia mradi ambayo inafanyika? Mnafurahia? Basi hiyo ndio maendeleo tunataka. Hapa tuweke siasa chini, tufanye kazi na tuhakikishe watoto wetu wameenda shule. Si ndio tulikuwa hapa tukipeana bursary? Watoto walipata bursary? Kweli? Kweli? Basi sasa hiyo ndio maneno ambayo tunataka kufanya kwa uwazi. Mambo ambaye inalete mambo hii kama ya bursary. Nilikuwa na watoto juzi kutoka Solian Day, walikuja bunge. Sasa walipokuja, nikakuja nikawapokea. Wakaniambia, "Sasa hapa ndani utapigaje kura?" Nao wameniambia hapo nje, "Tunataka ukuje shule yetu, tunataka utuletee basi." Nikawaambia, "Sasa basi itatoka wapi kama nikipiga no?" Nikauliza, "Nyinyi ni watoto wa day school wote walipata bursary, si ndio? Sasa kama walipata, nitapata wapi pesa nikikataa hii ya finance bill na hatutakuwa na pesa tena ya kupeana?" Hiyo ndio mpango ambaye tunataka tuelewe ya kwamba kuangusha serikali kwa kuangusha hiyo bill si kazi ya maana. Tutakwisha pamoja. Mnataka sasa, unachagua rais, alafu unamwambia hakuna kazi anahitajika kufanya, akuja awaangalie mtakula nini? Anaenda nje. Saa hii hatuna stima kwa sehemu nyingi sana kwa constituency hii. Mnahitaji stima? Mnahitaji stima? Sasa stima itatoka wapi jameni? Haya, juzi tumeendesha hii maji ya Chemsusu, imefika karibu vijiji yote. Hiyo pesa ambaye tulipewa na rais, milioni 400, kufanya mambo ya maji to last mile na Kiborek, tuligawa sisi tukiwa watatu, Eldama Ravine, Mogotio na Rongai. Sasa tungetoa wapi pesa sisi? Tufanye mchango? Au mnataka turudie mchango? Hiyo maneno ya mchango iliisha. Mchango sasa tunaweza saidia tu ambao wamefiwa, wamefanya nini, hospitali. Hiyo vitu ndio tunaweza kufanya. Lakini maendeleo, mtu anakuambia nataka jenga shule na nini, hakuna kitu kama hiyo. Labda kama mimi si MP, lakini kama bado niko mbunge, hakuna kujenga mashule, hiyo ni kazi yangu. Kwa hivyo, mi nataka niwaambie, tuunge serikali mkono. Na leo tuko na majority leader hapa ambaye ametuongoza tukiwa bunge, yeye ndio captain yetu kwa niaba ya rais. Sasa okwek biikab Ravine, okose ng'alek? Okose? Ameche amwowok, kot kobut Arap Ruto raini en serikalini, oyutyen biikab Kalenjin kandoinatet milele. Ak amwowok nebo iman. Nawaambia ukweli, mwangushe Ruto, nyinyi Wakale yote mnajua hakuna tena kiti. Mtakubali aanguke? Sasa tunahitaji aendelee aweze kutusaidia ili kesho mtoto ya mtu fulani pia kutoka mahali ingine akuwe rais, si ndio? Prime Cabinet, sisi tukiwa hapa tunakuheshimu sana. Wewe umetupenda, uko na marafiki, uko na hata, unajua hapa ni nyumbani kwako. Si ndio mama mwingine anatoka pande hii? Si ndio hapa Kaptim? Nani hajui Kaptim hapa? Sasa mama yake anatoka hapo. Si ndio? Sasa ile kitu tunataka tu ni kuwaambia, sisi tunakuangalia Prime Cabinet. Tunakuangalia na tunataka ushikane na Ruto kabisa, ili ikifika wakati, kwa sababu hapa ndio mahali tunatengenezanga viongozi.
Na niko na mate pamoja na ya hii wazee, si ndio? Mate yangu haiendi kando, inashikanga kabisa. So Mheshimiwa Ichung'wah, hapa tuko na mate ya kutosha. Wewe ukishika kitu uniambie tu, mimi nakuja Ravine, mimi natengeneza hii wazee, alafu si ndio watasema kitu? Au mate siku hizi haiendi sawa, si ndio inaenda sawa? Tunataka tunapeana baraka mchana, hatufanye maneno ya usiku. So kwa hivyo mi nataka tu niseme wakaaji wa Ravine, mi nataka mpokee hawa wageni wangu na kwa heshima.